Sauti imetoka, sauti imetoka.
Nimetoka.
Nilikuwa nasikia sauti inaingia huku na nani inaanza kulia.
Inalia kama mpigo ya nanili ya mbio inaenda moyo.
Yanaenda speed.
Hasa ni kwa wewe sikia.
Mapigo ya speed yanaenda mbio.
Yule mtoto bana, yule msichana sijui ndo wana yule. Bana wewe.
Sio ni mtu akotea mbali ule.
Ni moto.
Ni mtu akosea mbali.
Ni moto kabisa.
Ya, kabisa kabisa. Tena usije ukajaribu pale, ukigusa tu ukapigwa ngumi.
Tena.
Pale kile kitu imesoma hadi kung fu 12 hadi master degree 8.
Matariji nane. Hapa mbona nizidi?
8.
Eti mimi mwalimu wangu wa sayansi alikuwa ananiletea noma bana.
Ndio siku ile ambayo ulipataga kesi ya kuua.
Eti anakuja ananikagua mimi kwa pale.
Ambapo ndo alikufa aliangukiwa na kifusi za jasho la kwavu.
Hapo sikia. Akakagua wanafunzi wote. Amekagua wanafunzi wote. Maili 100 kabla hajanifikia mimi.
Harufu ya wali kaanza kuisikia.
Hapo nasikia harufu ya wali.
Ya mchere.
Hamna harufu ya mchele, harufu ya jasho la kwapa.
Ya nini?
Unaona? Hata mimi akanikuta nimechuna. Kifua kiko hapa, moyo unaenda mapigo ya mbio. Unaona? Akasema wewe huku kumsitari leo kwa chacha. Akanikaribia mimi. Afu alinikaribia, unajua amevaa nini? Ilibidi avae lile la hewa ya oksijeni lile bana.
Alifika kwanza akakubinua hivi.
Alivyonibinua hivi, nikaona atanivunja mkono, nikamtupia mavifusi mawili makubwa.
Akaangukiwa na kifusi cha jasho. Ya jasho.
Nakwambia alikufa miguu juu. Alafu mimi sitaki mazoea hata na vijana vijana. Yaani mimi sipiganaji mkono huu.
We.
Sijui, ila mimi mimi ni kifara, na uwezo wa kukontrol jasho yako nikakupiga nayo mimi kama fimbo yani. Hebu niambie sasa yule ana
Kuna histori hapa.
story gani?
Yaani
Ilimtokea mtoto hivi.
Inaweza kuwa la udaku.
wewe sikiliza wewe, stori zako kila siku ni za uongo.
Nisikilize nini?
Yaani wewe usidanganye sisi na leo.
Alafu kweli sasa leo
Alafu Mungu hapendagi unanio.
Aki. Kuna mtu hivi, kuna msichana nyewe sikilizeni, kuna msichana alikuwa anaitwa Ana ba.
wewe chako hakiko utajikana mkufu. Anaitwa Ana.
Ana.
Hebu tuambie.
Sasa siku moja yeye alikuwa msichana bana, yuko form 1.
Huyo Ana ni muroho.
Ni muroho.
Mama je?
Sio muroho, sio kama wewe mchere. Wewe unapenda mchere, huyu anapenda mchere.
Yeye anapenda ugali.
Anapenda wa maharage tu. Sasa maharage jiuliza bila wali utakulaje?
Maharagwe. Sana kula maharagwe na nani na limao, seti na nini?
Na limao au hata pilipili.
Nyie mmekosea nyie.
Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza. Huyu hata sasa alikuwa form 1. Alikuwa anaishi bana na baba yake.
Baba yake unamjua.
Alikuwa anaishi baba yake.
Wewe msumbue.
Sasa yule ana yule. Akaga bana wamefunga shule kidato cha kwanza. Siakaga akaamwaga baba yake eti anaenda kule na nini kule kijijini ni wapi kule?
Wapi?
Bushi.
Bush.
Bushi.
Bushimeni.
Huyu kumbe alishafika huyu.
Hata mimi sinapajua.
Anashaka.
Unajua mimi nilikimbia Bushimeni kuja kufanya huku Macheka Times.
Alishakaa.
Unajua tena nilitoka kule Bushimeni bana, wewe leo hujui.
Mchere. Haya. Sasa bana yule ana akamwaga bana baba yake anaenda kule Bushimeni.
Wewe.
Anaenda kumsalimia nani? Mama yake.
Mama yake.
Kwa usafiri gani wa unga wa machera?
Mama yake. Kwa kizibo cha soda alikuwa anasafiri.
Hapana wewe, hapa kuna usafiri hamuna mbili.
Wewe akati nani? Bahati nzuri tu ajiwekewa nyama hapo moyo
Alifanya.
Eti.
kupitia, bahati nzuri akapitia na mwili. Alipopitia nywele zile nywele zikamvuta hadi akafika.
Lakini mimi nakumbuka alimwaga kwenye mtaro akaenda. Yaani alikuja na usafiri wa mtaro, maji ya mtaro.
Tulia bana, tulizeni.
Hem tuambie.
Sasa akafika kule bana. Alipofika kule, sasa yule ni msichana na kule alikofika sasa wanakeketa watoto wa kike.
Wewe nikikushika mia.
Umeona? Yule mtoto akawa anasikia kule kelele. Si watu wanakuja wanapiga mangoma yale manini yale, sijui wanapiga visoda vile.
Yale mangoma yale, mangoma wanapigaga mangoma moja anapigiaga sururu, wanashika sururu wanapiga hivi.
Wanapiga manini yale. Aha, nimeshayajua.
Unaona? Wewe umeyajua bwana.
Mchere huyu ni noma kama maharage.
Unacheki mimi huko nimekaa huko hivi bushi.
Hai, tulia sasa.
Niambie.
Sasa yule Ana alikuwa amepewa bana likamera na libaba lake kule mjini, kuwa akifika kule mjini pia kule kijijini kule atapiga picha ampelekee baba yake.
Di kamera.
Mumbea huyu.
Asikilize, kasikiliza.
Sasa nyamu mjue kusikiliza nyie. Yaani ile hapa nywele yaani limesimamisha tu masikio kama vile mapina.
Basi ongea.
Yaani mimi nikikaza kuangalia kitu mimi nimekaa kimya na kuangalia sitaki kuongea.
Ndio maana marangi kama ya mchele.
Yaani ile msela hili cheki na hiyo sura kama giza la
Nina rangi ya mchele mimi na rangi ya mchele.
Muone.
manano.
Poa poa, umeniamkia. Haya haya.
Sika umo mara mbili.
Nyusi kadudu washa.
Zione.
Hebu sikilize.
Kope kabandia.
Lione.
Jioni.
Ndio maana macho kama glory.
Mimi macho ka glory.
Ndio maana umevaa ndaro na wewe hebu kaa kimya.
Hilo. Hilo.
Toka na wewe hapo na vidole kama utafikiri manani.
Yule mtoto ile ikaweka nguo yake kwenye begi, ikavaa mapambano.
Kucheza unaitwa na mama ukachukue chakula kimeiva. Chakula?
Amepika nini kwanza?
Amepika wali maharage.
Inabidi na mimi niende.